Niliambiwa ubongo umesheki. Na kweli wakati nimelala pale nilikuwa nasikia nge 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 nge. Msicheke, sio mambo ya kucheka. Sio mambo ya kucheka. Wakati nimelala pale hospitali nilikuwa nasikia nge nge nge. Anayetoka simjui, anayeingia walikuwa nasikia kama mtu anagonga kengele ya kanisa. Nasikia tu nge nge nge. Matiabu akasema, Mr. Pimbi, sitaki upate huduma. Hawa wakupe first aid tu. Huduma ile ya kwanza. Wakupe first aid. Akatuma madaktari kutoka India. Kinasa Msukuma huyu. Akatuma madaktari kutoka India wakashuka hapa. Nikapewa huduma ile ya hali ya juu, special treatment. Ambayo special treatment hiyo wanaipata mawaziri, wanaipata maraisi, wanapata matajiri wakubwa. Kwa tangu umeumbwa dunia hii imeumbwa Tanzania, umeishi na ndevu hizo ulizonazo. Umeshawahi kusikia madaktari wanatoka India wanakuja hapa kumtibu mtu? Tangu umezaliwa wewe. Sasa Kinasa Msukuma ameniletea madaktari. Ubongo umesheki. Leo hii nazungumza hivi kwa nguvu zote. Ni madaktari bingwa waliobobea, madaktari ambao wanamtibu rais wa India. Ndio Kinasa amewalipa bilioni 12. Wale madaktari wamefika hapa kwa bilioni 12. Bilioni 12. Hapo bilioni 12 ni usafiri na malipo yao. Yaani hujazungumzia dawa na nini na vitu vingine na makorokoro kibao na posho zao. Limekuja jopo la watu karibia madaktari saba. Madaktari saba kwenye kichwa hiki. Yule aliyenipiga kichwa alikuwa kama anataka kufunga goli. Alikuwa kama Robert Lewandowski. Amepiga kichwa kibaya sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nimezungukwa na watu na mimi na watu. Bwana Kinasa Msukuma amenipa kwa kweli huduma ambayo sijawahi kukutana nayo. Lakini sasa natuma salamu. Natuma salamu. Make mara kwanza nilikuja hapa watu wamechukulia masiara, wamenitumia mpaka vibaka, wamenivamia mbele ya interview. Mwambieni mla sigara poli wenu. Mnamfahamu. Mwambieni mla sigara poli wenu. Vita imeanza upya. Mimi Mr. Pimbi natangaza vita. Mara kwanza niliongea kinyonge, na siku zote wakati naongea nilikuwa nazungumza nachukulia poa tu. Nachukulia vile labda nilivyokamatwa na polisi, naona kawaida tu, tunachangamsha game na nini. Kumbe mwenzangu yuko serious. Yaani sikujua kama mimi huyu mla sigara poli wenu kwamba namnyima usingizi, haki ya Mungu. Halali amefanya show yake huko wapi huko? Hata hajamaliza show kasafiri kuja kutengeneza mipango ya kumteka Mr. Pimbi. Kumbe maskini ya Mungu mimi nanyima watu usingizi. Na hakuna sehemu mbaya utanigusa mimi kama ukimgusa Rayvanny. Yaani wewe mimi napigwa hivi na teswa napelekwa selo. Fanya unachokijua wewe. Kwangu mimi nipige ua. Zika. Usimguse Rayvanny. Ukimgusa Rayvanny nitakutatua vibaya. Kuna unamwona Migurubaja huyu. Aliyeliwa anafunza. Siku zote mtu aliyeliwa anafunza akili zake zinakuwa haziko sawa. Anasema oh, kule alikokuwepo ametoka kwa wanyonyaji na yeye alikuwa mnyonyaji, kwa hiyo aache unyonyaji. We, who are you? We ni nani unamzungumzia Rayvanny? Kwamba Rayvanny alikuwa mnyonyaji? Unamzungumzia mwanamuziki mkubwa Afrika Mashariki. Juzi tu ametoka Uganda hapo kuchukua tuzo. Juzi tu. Na saizi jana tu amechukua best collaboration Mama Tetema remix. Wewe niambie nani amechukua tuzo? Hii ndani ya miezi miwili hii, wewe niambie nani amechukua tuzo? Niambieni mwanamuziki gani amechukua tuzo? Hamna. Ninaposema Rayvanny ni the best artist, ninamaanisha. Na ndio maana Mungu Na makusudi, kabla hata sijamaliza maneno yangu, tuzo mbili ndani ya mwezi mmoja. Tuzo hizi mbili ndani ya mwezi mmoja. Ule wimbo wake ule wa Pelepele, mmeona unavyozidi kuvunja rekodi. Yule mwanadada Luana yule anatoka Ruthenia, mnaijua nchi ya Ruthenia? Ndo P Square wa nchi zile, ukanda ule wa nchi zile. Ndo P Square wao. Yaani ndo Wizkid, ndo Burna Boy wao. Yule mwanadada alipiga magoti anamwomba Rayvanny kufanya collab. Rayvanny kafika mle, yule dada akamfungia chumbani, anataka kumbaka Rayvanny. Luana, mimi siwafichi. Luana alimfungia Rayvanny, akamwambia Rayvanny, you are so handsome. Anataka kumbaka Rayvanny. Luana yule mwanadada. Na urembo wote aliokuwa nao Rayvanny alichomoa. Vivan Boy Mnyakyusa mtoto wa watu. Alichomoa. Haya, angekuwa mla sigara poli wenu huyu anayedikilia vibibi kizee, ingekuwaje? Ingekuwaje? Mtoto mzungu kama yule Luana, pisi kali, pisi ya kwenda, nyonyo nyonyo. Chuchu chuchu. Rayvanny amepiga chini. Si umemwona wewe mtoto yule? Nyonyo yule imepigwa jeki imekuja hivi. Hatari. Rayvanny amempiga chini yule mtoto. Sasa fikishani salamu zangu. Mwambieni asimguse Rayvanny, huyo migurubaja asimguse Rayvanny. Kwa sababu mimi na siri zake nyingi sana. Ile gari anayojidai na ruka nayo mimi najua sio ya kwake, ni ya mwanamke. Mwanamke ndo anamweka mjini. Hana lolote, hana jipya. Sisi tunajua. Hana jipya, mwanamke ndo anamweka mjini. Kuna siku nimemsikia na huyu kipua anamzungumzia Rayvanny akagusagusa. Wao sijui hawezi kuzidi kumvuka Diamond. Wewe ni nani unasema kwamba Rayvanny hawezi kuja kumzidi Diamond? Sisi tunaheshimu anachokifanya Diamond. We appreciate it. Tuna appreciate Diamond ni mmoja wa watu ambao wamemkuza Rayvanny. We appreciate. Lakini usije ukaniambia na urefu wako na kibiongo chako kichokosa nani msingi, unakuja unaniambia eti Rayvanny hawezi kumzidi nani Diamond. Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Tunajua mimi na siri zao nyingi, na kinachoniponza mimi kwa sababu najua siri nyingi. Mimi najua hata ile gari alionunua amenunua kwa kamari. Alicheza kamari akalamba milioni 100 akanunua. Anasifia eti Diamond amemnunulia gari. Diamond amemnunulia gari. Diamond anamlipa. Mondi anamlipa. Anamlipa nini? Gari ile ametusua kwa kupitia nani? Kamari. Hakuna asiyejua.